Mimi nakubaliana kabisa kuna conflict. Uhifadhi una principle zake, binadamu pia wana principle zao. Sasa tumekubaliana kwamba watu na wanyamapori wakae pamoja, namna ya kuresolve hiyo conflict, maana ni conflict tayari, conflict ambayo tumekubaliana kuwa nayo, lazima pia kuwe na component ya engagement, component ya kutumia hekima, busara, lakini bila kuondoa umuhimu na uwepo wa sheria. Na sote ni mashahidi pia, tumeona kwamba kadri siku zinavyoenda idadi ya watu inaongezeka na hakuna ambaye anakataa. Ukiwauliza wahifadhi wanakubali, ukiwauliza wananchi wenyewe wanakubali. Lakini sasa namna ya kukabiliana na changamoto hiyo haiwezi kuwa mabavu. Lazima wananchi, wawakilishi wa wananchi, wananchi wenyewe, wahifadhi na mamlaka yetu hii ya Ngorongoro tukae kwa pamoja, tutafute namna ya kupata solution ambayo itakidhi matarajio ya pande zote, ambazo kwangu mimi kama kiongozi mkuu wa serikali katika ngazi ya mkoa ni pande muhimu. Na katika hili mimi msisitizo wangu, tusikubali kusovu matatizo ya hifadhi zetu kwa maelekezo ya watu ambao wana maslahi binafsi. Yaani tusikubali kutumika kwenye kutatua migogoro inayohusika kwenye hifadhi yetu au kwenye eneo letu la Ngorongoro. Kumekuwa na baadhi ya scenario, na hasa nyinyi wataalamu, kwenye utekelezaji wake ni vizuri kuwa very careful. Juzi juzi tulipata changamoto moja hapa maeneo ya Ngorongoro huko katika wilaya hii. Kuna wananchi kule walichomewa maboma, lakini ukifuatilia na kuangalia michakato inavyokwenda haifurahishi sana. Haifurahishi sana. Ukiuliza baadhi ya watu ambao walishiriki, nyi kwa nini mlienda pale? Wanasema hata sisi tunashangaa. Ukiwauliza zaidi ni mchakato gani ulitumika hapo, wanasema pengine tumepewa maelekezo hivi. Ukiuliza kwenye maelekezo kwenyewe na kwenyewe pia wanasema hata sisi hatuna nini. Kwa hili eneo ni tense, hili eneo ni very sensitive. Mimi ombi langu ni kwamba viongozi wote tulioko hapa tusitumike kwa maslahi ya watu wengine. Maana nilikuwa nauliza kwenye kikao cha kamati ya usalama juzi, nafikiri last tulikuwa wote. Tuliuliza baadhi ya wajumbe ambao walishiriki. Anasema tulisikia kuna kiongozi mmoja ambaye wana kambi huko walikuwa wanakuja, sasa katika maandalizi ndio ikabidi sasa inaudhi kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Hii sio mara ya kwanza. Imeshatokea mara nyingine, sasa hivi imetokea tena. Mimi ni washauri ndio kwenye mamlaka hii, pamoja na nia njema ya uhifadhi, lakini tuheshimu pia uwepo wa watu, na lazima pia utekelezaji wake pamoja na kuzingatia sheria, lazima pia tuwe na element za utu ndani yake. Hii tabia ya kuchomea chomea watu mipango ambayo tena kama sisi tulitoa maelekezo, nafikiri rasi unajua kwamba pasiwe na mahali popote ambapo wananchi wanachomewa maboma yao bila masuala hayo kupita kwenye vikao halali vya kisheria. Lazima ipite kwenye kamati ya usalama ya wilaya. Ikitoka kamati ya usalama ya wilaya, lazima pia ipite kwenye kamati ya usalama ya mkoa, kwa sababu jambo lolote likiharibika kwenye mkoa huu, mtu wa kwanza kuwa responsible ni mimi kama mkuu wa mkoa. Lakini bado kuna baadhi ya maeneo mambo yanafanyika kienyeji. Mimi nadhani kamati za usalama zilizopo kwenye maeneo husika, wanapojadili masuala yanayohusiana na uhai wa watu, wanapojadili masuala yanayohusiana na makazi ya watu kabla ya utekelezaji wake, mimi ushauri wangu ambao kwa busara ni maelekezo, ni vizuri tukahakikisha kwamba tunayapa uzito wa hali ya juu na tunapata kibali kutoka kila mahali. Vinginevyo sasa watu wataamini kwamba kuna watu ambao wana fedha wako mahali huko wanaendesha wilaya hii kama remote control. Sasa sisi hatuwezi kukubali, kwa sababu hiyo changamoto itakuwa ni changamoto kwa kila mtu. Mheshimiwa Nasha ni very diplomatic. Ni Very diplomatic. Hata kama kuna jambo linafanyika anadhani linakuumiza, sio yule mtu wa ku overreact. Ni mtu ambaye akiona changamoto anaweza akatulia, anatafuta mamlaka zinazohusika, anazungumza nazo. Mimi huwa namuita ni bingwa wa kulobi. Yuko vizuri kwenye lobbying. Kwenye lobbying. Sasa hizo busara zake, hekima zake tusizifanye zikawa disadvantage kwake. Yale ambayo yanawezekana na mnakutana tu mnaamua, mkuu wa wilaya yuko hapa, mheshimiwa mbunge, naibu waziri upo, wahifadhi mpo, mwenyekiti hapo wilaya ya chama yupo, mnakaa mnajadili, mnazungumza namna gani ya kwenda. Kama kuna jambo haliwezekani, mnapeana facts, ili ni gumu sawa, lakini watu wapo, tunafanyaje? Mnatafuta alternative. Tukiishi kwa namna hiyo, si kwa kuviziana, kutafutana, kukomoana, kuambia, kusemeana uongo. Maana bahati tuliokuwa nayo pia, hii serikali ya sasa hivi ni serikali ya haki, ni serikali ambayo ukiongopa kijingajinga utaumbuka, kwa sababu ni serikali ambayo inafanya sana due diligence. Peleka mambo yako, wanakwenda step zaidi, wanafuatilia, wanafuatilia. Kwa kadri wanafuatilia, wakigundua ni uongo, baadaye watakudharau tu. Kwa mimi nadhani ni vizuri tukawa makini zaidi. Sidhani kwamba hii ni serikali kama serikali nyingine ambayo unaweza ukasema sema uongo tu alafu watu waka act kupitia kwenye uongo wako.